Naam, na vyuo vikuu humu nchini pamoja na wadau wa sekta binafsi wameimarisha juhudi za kukabiliana na ukosefu wa ajira kwa vijana kupitia mbinu za kiteknolojia. Tamasha la ubunifu wa kidijitali wa vyuo vikuu tofauti iliyofanyika Chuo Kikuu cha JKUAT uliwakusanya wanafunzi ili kuunda suluhu za kiadilifu za akili mnemba ama AI ukipenda, zenye lengo la kuchochea ubunifu na kuimarisha maendeleo endelevu.
Vyuo vikuu vya Kenya na wadau wa sekta binafsi wameungana ili kupambana na ukosefu wa ajira kwa vijana kupitia maendeleo endelevu yanayotumia suluhisho za kiadilifu za akili mnemba kwa kuzingatia ubunifu katika biashara, kilimo, afya, elimu na utanuzi wa utawala kadri ya malengo ya maendeleo endelevu.
Inafaa kuwa katikati yangu after nimetoka.
Profesa Andon Waititu, mhadhiri wa takwimu Chuo Kikuu cha JKUAT, amesisitiza kwamba majukwaa kama haya huunganisha pengo kati ya taaluma na sekta ya viwanda kwa kuwawezesha wanafunzi kutumia maarifa ya kinadharia kutatua changamoto halisi za kijamii.
Is first to keep these young people busy, because they are talented, they have the energy, they don't know where to take it. So if you involve them in a positive way through innovation, they are busy day and night, and through that they sharpen their skills. These people have a lot of time and energy. So if you don't involve them positively, then they find themselves idle, and that's how they slowly drift into the vices like drug abuse and alcohol. So we believe that through this hackathon and other initiatives by other scholars, we are able to engage our students positively and the youth, and through that we save them from that self-destruction route. We are welcoming.
Kwa upande mwingine, Zehele Hadhide, meneja mwandamizi wa mauzo na masoko katika kampuni ya Adaptit nchini Afrika Kusini, amesifu ubunifu wa washirika na kuthibitisha kuwa sekta ya viwanda imejipanga kuunga mikono mawazo yenye ahadi kubwa.
What we are hoping to do or achieve with the innovations that we've seen today is for us to come in to collaborate with the respective students, see how we can co-create or improve the developments that have been created this year. We've got the capacity, we've got the ability for us to be able to expand the developments that have been done today. So we are
Wanafunzi wabunifu wakiongozwa na Alvin Waweru na Maureen Wanjala wameeleza kuongezeka kwa ujasiri na kuhimiza serikali na wafadhili kutoa rasilimali za kusaidia kuendeleza miradi yao.
We have had a great experience here of the Innovation Week, where all students came with their innovation and ideas to be able to try and solve a problem that is currently faced in the world. So the students have been able to interact with industry experts, gaining insights, which has enabled us to actually soften and polish our skills and ideas so that we can generate more ideas and also move our ideas to the next level.
When we get support from the government, the private sectors, like the funders who has supported this hackathon to go through, to support us through Uwazi AI, I'm sure that will bring up more knowledge to the citizen.
Tamasha la ubunifu wa kidijitali imethibitisha nguvu ya ushirikiano, ikiwapa motisha wanafunzi wabunifu na kuimarisha juhudi za kuitumia akili mnemba kwa maendeleo endelevu ya Kenya. Rael Makona, Runinga ya KU.